Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sote tunafahamu kwamba trending story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya H Baba. Ameichukua trend kwa takriban wiki nzima sasa, tangu Jumatatu mpaka leo hii Jumapili tumekuwa tukimzungumza H Baba hapa kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu siku za hivi karibuni H Baba aliunfollow watu wote kwenye ukurasa wake wa Instagram, akamfollow Diamond Platnumz pekee, lakini pia aliweka profile picture ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kama Insta DP, yani ile display picture ya ukifungua account ya H Baba ilikuwa ina display picture ya Diamond Platnumz pale. So maswali mengi sana yakaibuka, huku yeye mwenyewe akiendelea kupost kuhusiana na mambo ambayo yanahusu WCB Wasafi. Aliweka show ya Diamond Grammy, lakini pia amepost kuhusiana na mchongo wa Zuchu Mlimani City, lakini pia yeye ni moja kati ya waalikwa ambao posta yake pia official ilipostiwa kwenye ukurasa wa Wasafi TV, na yeye pia alikuja kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kinachowashangaza mashabiki hivi sasa ni namna ambavyo pia H Baba ameweza kuwafollow watu 13 akiwemo Harmonize, lakini amebadilisha ile display picture yake kwenye Instagram na ameweka picha ya Harmonize pale. Si hivyo tu, ameweza kupost kuhusiana na ule wimbo ambao aliweza kufanya pamoja na Harmonize na akausindikiza pia na ujumbe kutokana na yale ambayo yanaendelea. Yeye anasema kwamba bado ataongea na hajamaliza, na aliweka kipande kifupi akiwa na Harmonize kwenye Attitude na akaisindikiza video clip hiyo hapo na caption, stop, simu yangu imepona, asanteni sana mlioniombea dua, simu yangu ikapona, kesho nitaongea, siachi hata punje. Kisha akaweka namba pale kwa ajili ya ushauri na mawazo yoyote. Alafu akasindikiza na hashtag Konde Gang Family, jeshi la mtu mmoja, tukuze mziki wetu, poleni sana kwa mlioumia, pia mlionitukana, na wapenda sana. Mwisho kunukuu ujumbe wa H Baba ambao umesindikizwa na video ya wimbo wa Attitude ambayo yeye pamoja na Harmonize na Awilo Longomba ambao walishirikiana kuweza kuifanya kwa pamoja. Maswali yameendelea kuwa ni mengi sana. Nini hicho ambacho H Baba anataka kukizungumza akikutana na waandishi wa habari hiyo kesho kwenye usiku wa mahaba ndi pale Mlimani City? Na hiyo ni siku pekee au ni siku special ya Zuchu Valentine hii kukutana na wale ambao wana wapenzi wao, na sisi kama SamMisago TV tutakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haupitwi na tukio lolote kutoka M City siku ya kesho. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification kama hujafanya hivyo, ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube. Asante kwa Wasafi Bet, DSTV pamoja na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Hayo ndio ya H Baba. Maoni yako ni yapi? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.